Ambalo pia naamini kwamba litabariki na moyo wako. Wiki uliopita tulikuwa tukizungumza habari ya huduma na utumishi mbalimbali katika nyumba ya Mungu, na tuliangalia kwa upana na tukaona mahali ambapo tulipoweza kufikia wiki ambayo imeshapita, tulipokuwa tukizungumza habari ya huduma mbalimbali ambazo Mungu amepeana, ama huduma na vipawa mbalimbali ambavyo Mungu amepeana. Tukaona kwamba Mungu ameweka wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wachungaji na walimu. Sitaki nirudie tuliyoyasoma, lakini tuliona kwamba ili kwamba mwili wa Kristo na huduma itendeke na kufikia upeo huo mwingine, hapo ndipo basi akaleta zile huduma. Leo bado naomba kujenga katika jambo hilo mahali ambapo tuliachia, na kwa sababu tuliziona huduma zile tano, na walimu wa shule ya Jumapili wakiangalia kule nje nitafurahi sana ya kwamba nataka nijenge katika mambo hayo tuliyoachia wiki iliyopita, ya kwamba ametoa wengine kwa walimu, wainjilisti, manabii na mitume na walimu kwa kusudi la kukamilisha mwili wa Kristo, na ili kwamba kazi ya huduma ikapate kutendeka na ikapata kunawiri sana. Na ili huduma hii itendeke, amewachukua watu hao na amewaleta ili mwili wa Kristo upate kujengwa. Na tuliona mambo haya yote ni kwa sababu mwili wa Kristo ukapate kukamilika na ukapate kujengwa. Leo naomba nizungumzie hisia sita za vipawa katika mwili wa Kristo zinazoweza kufanya huduma ifanyike na huduma itendeke. Hisia sita za vipawa katika mwili wa Kristo. Six sense of the gift ambazo zinaweza kufanya huduma ikatendeke. Ndiyo, kuna zile huduma tano tulizoziona na tukazitaja na tukasema mtume amelinganishwa na kidole gumba ambacho kinaweza fanya kazi na huduma zote, kama tulivyofanya Jumapili. Naomba unyoshe mkono wako hivi. Tukasema amewatoa wengine kuwa mitume, na tukaona mtume amelinganishwa na kidole gumba kinachofanya kazi na huduma tano. So unaniangalia mkono wangu, inafanya na huduma tano, inafanya na hii, inafanya na hii, inafanya na hii. Kwa hivyo tukaona hakuna huduma inayojitegemea, huduma zinategemeana zote. Tukaona ya kwamba nabii ni kidole kile cha kupoint namna hii, na baadaye tukaona kwamba mwinjilisti ni kile kidole kirefu to reach out, kuwafikia watu wengine, na tukaona mchungaji ni kile kidole cha pete. Wasomi wanasema kwenye kidole cha pete, hebu mtu ainue kidole cha pete. Kidole cha pete ni hiki. Wasomi wanasema kuna mshipa umetoka kwenye kidole cha pete na kimeshikanishwa na moyo. Hapo ndipo hapa kuna mshipa ambao umetoka kwenye kidole hii umepita na kufika kwenye moyo. Wanasema mshipa kwa kidole hiki kikatwa, mtu anaweza akapoteza maisha yake kwa haraka, maana kuna ule mshipa ambao unapiga damu sana na umeconnect mpaka moyoni. Maana basi ya mchungaji, tukasema ya kwamba mchungaji, na tulizungumza habari ya kazi ya mchungaji, loving, Ana ule upendo, relationship with the flock, ana ule mahusiano ya karibu na kondoo, anaonyesha mapenzi kwa wale anaowaongoza, anatoa leadership, anatoa mwelekeo, anaweza wakumbatia. Amefananishwa Na kidole cha pete kinachoashiria upendo, na baadaye kile kidole kidogo kinaashiria mwalimu. Mwalimu kazi yake ni karibu sawa na mchungaji. Tofauti kidogo ya mwalimu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu mara nyingi anafundisha kanisani, na mwalimu anaweza kwenda kufundisha kwa gharama ya kanisa. Bwana asifiwe. Amen. Kwa mfano, nimekuwa nikifikiria kualika mwalimu fulani hapa wa neno kutoka mahala fulani, Bwana akitupa neema tukupunguza mambo. Lakini kwa sababu ni mwalimu, si mchungaji wa kanisa hili, atakuja kwa gharama. Si ni kweli? Akisha kutufundisha basi, maana yeye si mchungaji, lakini ana neno na yeye hutembea. Matete anaweza mkumbuka na mama, sijui kama mama alikuwa kwa ile semina ya positive thinking, eh? Alikuwa na wewe ile semina Kimilili, yule mzee kazi yake hufundisha na hutembea, ni mwalimu, si mchungaji wa kanisa. Mwalimu mara nyingi anakuja kwa gharama, akifundisha anasema basi nitaenda vipi, lakini mchungaji anaweza kufundisha hata pasipo na gharama yoyote, ama pasipo na kutarajia gharama yoyote. Lakini mwalimu analeta usawa. Mwalimu anaweza kufundisha na akaingia sana, akakufikia sana, na tukasema hata mchungaji anaweza kuwa mwalimu na anaweza kuwa na huduma ya uchungaji, maana mtu anaweza kuwa na zaidi ya huduma tano ama zaidi ya huduma mbili. Leo nizungumzie huduma sita zinazofanya zile fivefold ministry to function well in the church. Zile huduma tano ili zifanye kazi vizuri na mwili wa Kristo ukajengwe, basi kunahitaji viungo vingine. Chakula kikiwa kizuri na kitamu, kuna viungo vimewekwa. Ili chakula kikamilike, ina viungo vinavyowekwa na kurembesha chakula. Zile huduma tano ili zifanye kazi vizuri, ina viungo. Ndiyo tumesema hisia tano za vipawa vya huduma katika mwili wa Kristo zinaweza kufanya kazi ili huduma zile tano ziwe zimerembeka zaidi na mwili wa Kristo ukajengwe na ukawa tayari. Bwana asifiwe. Miaka mingi iliyopita, 20 na kitu zaidi, nilimuoa mke wangu, na siku ya harusi mchungaji aliunganisha ile ndoa, mchungaji mstaafu Reverend Francis Ndegwa yule wa Matunda ndiye aliunganisha ile harusi. Walimleta yule msichana kwenye neti, na baadaye akauliza mchungaji Muregi, nataka uondoe hiyo neti polepole, uchukue muda wako vizuri, iondoe polepole, baadaye utanijibu niulize kama ndiye. Sasa nilikuwa nikijiuliza, nimemchumbia kwa miaka kadhaa, anaweza kuwa si yeye namna gani? Na nimemchumbia miaka kadhaa, lakini kwa sababu ni kwa harusi, basi nilitii. Nilitoa ile neti polepole na baadaye nikamwangalia. Lakini sasa nilimuona tofauti, si kama nilikuwa nimemuona kwa kweli ili tuje kwenye harusi. Alikuwa naitwa kipodozi, amepodolewa, ha? Ni mweusi lakini mweusi urembo sana, eh? Mweusi lakini mweusi mrembo sana. Mimi nilimjua akiwa anachana nywele zake hivi, na alikuwa akiweka nywele hapa. One of these fine days you go back there. Alikuwa akichana mara nyingi Alikuwa na kanywele anaangalia zile picha na tamani sana. Akichana nywele alikuwa akileta nywele fulani anagawa hivi, anakaa hapa na hapa anagawa namna hii, na alipenda natural beauty yake, nywele zake, na alikuwa smart, na alikuwa na nywele ndefu sana zilikuwa zikifika hapa, na si za kubandika, lakini nywele zake. So niliona mrembo mweusi ambaye amerembeka zaidi. Nikamjibu mchungaji kiongozi ndiye. Nilipokuwa nikifikiria mambo haya, nilijiuliza ni kwa nini alikuwa amerembeka. Kuna kazi alikuwa amefanyiwa usiku mzima na mtu. Bwana asifiwe. Nilimwambia siku zingine na hajatimiza, I want this fine atatimiza. Anipodoe nikija hapa nakuwa kama kijana wa miaka 16. Nimemwambia hii kitu sijui atafanya nini. So siku tunaona nimekuja hapo kuniangalia naona kama si mimi. Ujue ni kazi inafanyika, nitakuwa nimefanyiwa. Na I'm telling you, nitakapofanyiwa hiyo kazi, hautaamini kama ni mimi. Utakuwa ni yule pasta wetu ama hapana. Alifanyiwa vitu hivyo usiku kucha ili atokelezee na achomoke jinsi alivyokuwa. Vipodozi vikaletwa, akatengenezwa, ili asubuhi nilipotoa ile neti niliona mtu tofauti na mtu ambaye namuelewa. Lakini kwa sababu kuna mtu amemfanyia kazi usiku mzima, amemtengeneza, amemtayarisha, ndiyo namjua ni yeye, lakini kuna kazi amefanyiwa. Ndugu zangu wa Kristo, mwili wa Kristo ili urembeke na mwili wa Kristo ujengwe, kuna vitu hivi sita ambavyo vinaongezea itakazofanya ule mwili wa Kristo upate kuwa mzuri na zile huduma tano tulizotaja zipate kukamilika. Mambo haya yote yanafanywa hivyo ili kwamba mwili wa Kristo au kanisa lipate kukamilika. Ndiyo maana tuna hizi hisia sita ambazo nazungumzia. Nasoma kwenye Warumi 12, nisome mstari wake wa 6 mahali tuliacha juma lililopita. Nitasoma tu aya yake, lakini baa yake nitaibana. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa. Kwa kuwa tunazo karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa. Nisome tu aya yake. Huyu mwandishi anasema, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa. Ndugu zangu wa Kristo, kwa kadiri ya neema tuliyopewa, kila mmoja ana karama. Sisi sote tulioketi kwenye ukumbi huu, kila mmoja wetu anayo karama. Tuna karama zilizo mbalimbali. Inaposema tunazo karama mbalimbali, ni kumaanisha tuna huduma tofauti tofauti ambayo kila mmoja anayo na ambazo hazifanani. Ili zile huduma tano ziweze kukamilika na kufanya kazi vizuri katika mwili wa Kristo, tuna karama mbalimbali, tunazo huduma zilizo mbalimbali ambazo tumepewa kwa neema ya Mungu. By the grace of God. Can you read in English, madam? 12 verse 6. Mahali kuna koma kati ya pale.
We have different gifts
We have different gifts
according to the grace given us.
according to the grace Given to us. Repeat it again.
We have different gifts
We have different gifts. Tunazo karama na vipawa mbalimbali.
according to the grace given us.
According to the grace given to us. Kwa kadiri ya neema tuliyopewa. Kwa hivyo tuna huduma zilizo mbalimbali. Gifts. What's a gift? It is a reward. It can be given. Gift ni kitu mtu anapewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru sana Baba Askofu. Siku moja tulibahatika kutembea na askofu na tukawa katika duka fulani la nguo. Sema haya kwa sababu ilifanyika. Baba Askofu ni mkarimu. Akaniambia, mchungaji Mwirigi, nilikuwa nataka hapa kitu fulani, twende. Tulipofika, sitaki kusema aliyofanya maana si haki yangu kufanya hivyo. Lakini akaniambia, Mwirigi, tafuta kitu mzuri kinachokupendeza hapa. Na ile duka la jumla, bidhaa zake na nguo zake zilikuwa ghali mno sana. So nilikuwa natafuta angalau ile ambayo iko chini sana. Unapata ya chini sana ni 3,000. Akaniambia, na usitingizike na usiogope, chagua kinachokupendeza. Nawaambianga, when you have given an opportunity, use that opportunity very well. To me, niliona it's an opportunity, na ameniambia nisiogope, usiogope. Nikamuuliza yule muuzaji, ile shati ni ya pesa ngapi? Akanieleza ilikuwa zaidi ya 3,000 shati peke yake. Nikamwambia nifungie hii. Ikafungwa na baba askofu, akagharimika kwa ajili yangu. Mungu awabariki sana. Hicho ni kipawa. Ninapoivalia ile shati, nilipokuja nikamwambia mama, hii ni zawadi kutoka kwa baba askofu, amenizawadi. Ninapoivaa ile shati, hukumbuka baba askofu, hukumbuka kipawa ambacho baba askofu alinipa kwa ukarimu, maana ni karimu, na nikajua kumbe anachofundisha hufundisha ukweli, maana ni mkarimu. Hicho kilikuwa ni kipawa. Maandiko hapa inasema, basi kwa kuwa tuna karama mbalimbali, tutaona even giving it's also a gift. Giving it's also a gift. Upeanaji ni kipawa, lakini kabla tufike pale, anasema basi kwa kuwa tunazo karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema ya Mungu tuliyopewa. Kwa hivyo kipawa ni kupewa, mtu anapewa, na anapopewa kile kipawa, tumepewa kwa kadiri ya neema. Ni neema tumekirimiwa kupatiwa hizi vipawa mbalimbali, ili kwamba mwili wa Kristo ukapata kujengwa na ukapata kusimama. Tunapoendelea tunasema mstari wa 7, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu. Kwa hivyo kipawa kimoja ni huduma. Wale mnaandika, unaandika zile vipawa sita. Ya kwanza ni huduma, service, it's a gift. Unapoona mtu anafanya service kanisani, it is a gift, ni huduma, ni kipawa, it is a gift. Bado mrudi pale juu uliposoma mstari wa 6.
We have different gifts
We have a different gift
according to the grace given to us.
according to the grace that is given to us. Kwa kadiri ya neema tuliyonayo, kuna huduma mbalimbali na kuna karama mbalimbali. Mojawapo wa karama hiyo ni huduma, huduma ya utumishi.
Kiingereza nasemaje mstari wa 6, madam? Wa 7? Malizia mahali kuna koma peke yake. Ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu.
If it is serving,
If it is serving,
let him serve.
let him serve. If it is serving, let him.
Serve.
Kama ni huduma, tuwemo katika huduma. Ili zile vipawa ama fivefold ministry zi function very well in the church, lazima kuwe na viungo hizi. Kiungo kimoja ama gift moja ama kipawa ni huduma, huduma ya service. If it's serving, tuwe katika hiyo. Kwa hivyo huduma ya kwanza ni serving, huduma ya utumishi. Mahali ambapo niliachia Jumapili, katika zile fivefold ministry kuna huduma mbili ziliongezwa, nayo inaitwa huduma ya ushemasi na huduma ya mzee wa kanisa, ili kazi na mwili wa Kristo upate kujengwa na mwili wa Kristo ukakamilika. So iwapo ni huduma, tuwe katika huduma, huduma service, huduma ya kujitoa. Unapoona mtu anajituma katika huduma kanisani, basi it is a gift. Ni kipawa. Ukiona mtu akija hapa, I think tunapoosha church kama hii, I think it is a service according to me. Am I right? Tunapoona mtu anakuja anatoa viti hizi, basi unasema hakuna kazi kanisani. Unaweza kuja chukua viti hivi vyote, ukakuja na steel wool na omo ukaviweka pale nje, ukavisugua vyote, ni huduma. Because zile fivefold ministry tulisema akawatoa wengine mitume, wainjilisti, nabii, mwalimu na mchungaji, si ndio? Mchungaji anaweza kosa kuja labda kufagia, si ndio? Mchungaji ama nabii, na tulisema nabii ni kuambia watu Bwana anasema, na anaposema anasuluhisha. Akituambia the tsunami is coming, there is a solution for that the tsunami. Anaposema Bwana ataadhibu, ana solution, ataponya vipi? So mtume ama mwalimu ama nabii ama mchungaji na mwalimu anaweza kukosa kufanya huduma ya usafi kanisa, lakini kuna zile fivefold ministry ambavyo haziwezi kujitegemea. Leo nimekuja hapa na wahubiria, maana niko mahala pazuri, kuna mtu aliosha, kuna mtu amenitengenezea hiki chombo, nimeona huyu amekuja ameweka betri, nimeona Jose akisukuma vitu fulani hapa ili sauti kuwafikie vizuri. Hiyo ni huduma. Naona kuna ndugu yuko hapa ili tufikie watu katika mitandao. By the way, let us appreciate him kwa kumpigia makofi. Na mnakuwa wa kwanza kuangalia jumbe hizi. Jana mchungaji fulani aliniambia, mchungaji Mwelege, tunaona unachofanya kule Chwele. Nikamwambia kwa njia gani? Akaniambia, mchungaji Mwelege, tunakuona katika mitandao na tunaona jinsi mnavyofanya. Huko nje watu wanashabikia, wanasikia vizuri tunapowafikia kwa neno la Mungu. Mimi siwezi, ule hawezi, lakini kuna mtu amefanya kazi gani? So sometimes we need to give him support. Sometimes mwambie unarusha hizi vitu namna gani? Inatumia fedha, inatumia bundle ili tuwe katika huduma. Sometimes muone kando, mwambie mwalimu, this 500 shilling kwa mwezi huu mzima uturushie matangazo kwenye mitandao. Is that not a service? It is, I think. So ninaamini hata leo mwalimu hautakosa mtu mmoja atakupatia 200. Pia roho huu ni nani, lakini atakuwa. So huyo mtu akaniambia, mchungaji, ni one of the senior pastors, akaniambia tunaona unachofanya na Mungu awapatie hiyo neema uzidi. Nikaelewa kumbe kuna kitu tunafanya na kuna mahali tunaenda. Praise be the name of the living God.
Amen.
Lakini mambo haya yafanyike, mimi mchungaji sijafanya, kuna mtu ameyafanya. So iwapo ni katika huduma, tuwe katika huduma. Ile zile fivefold ministry tutende kazi, tunahitaji mtu wa huduma. Sometimes nakuja sitaki kutaja watu, lakini napata hapa imechongwa vizuri. Ni mtu anafanya huduma, mimi labda sitakuja nifanye. Lakini mtu akija hapa mwingine anasema kanisa la Chwele very smart pastor have done well. Tunaona mazingira safi. Lakini sitaichonga ile maua, Sijaifika hapa nje, sijaifanya chochote, lakini anasema pastor, you have a wonderful church. Namwambia it's by the grace of God. Lakini kuna huduma imetenda kazi. Ili niwe nilivyo leo hii, kuna mtu amenifanyia kazi. Sikumbuki mara ya mwisho labda nikifua na kupasa longi yangu ama shati langu, lakini kuna huduma imefanywa na mtu. Hata majumbani mwetu, let us recognize huduma zinazofanywa na wengine, huduma inayofanywa na mumeo ama na mke wako. Kanisani tunahitaji hiyo huduma. Biblia inasema basi ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Huduma, utumishi. Kuna watu na huduma mbalimbali. Usije ukasema hakuna kazi. Una huduma, una kipawa, you have been given a gift by the grace of God. Itumie huduma. Unaweza kuwa wewe si mchungaji. Nilieleza mfano wa huyu mwanaume kwa hapa leo ndio pia. Kumbuki mara ya mwisho nilimwambia hubiri siku gani? Inawezekana leo nikimwambia hubiri huyu ndugu Jumapili, ataniambia nataka kwenda kuona mama Naivasha. Nikusema tu nimesema. Nikimwambia sana utahubiri, anaweza kuniambia pastor, we have a nimekaa bila kwenda home. Nataka kwenda kuona mahali, sio? Na anapanga safari na anaenda hivi wewe namna hii, anapitia Kamukuywa anarudi. Tukikutana mara niambia nilienda mchana nikarudi usiku. Lakini kwa sababu labda nimempa huduma ambayo si yake. Kuna watu hivi, kuna mtu ameketi pale chini lakini ana huduma, ana gift. Na ukiona akifanya usimlaumu, hiyo ni gift, ni huduma that you have been given by the grace of God. So ile huduma anayofanya tuache awe katika ile huduma. Kuna mtu wa huduma tu anatengeneza vitu hivi, amevipanga, najua zile za yellow, yellow na nini zitakaa hapa, zile ambazo hazina mikono inaitwa nini mikono? Kama zile ziko moja moja zitakaa pale, zile za white zitakaa. Ni mtu amepanga, ni mtu ametengeneza, ni huduma imetayarishwa. So kama ni huduma, kuwa kwenye huduma. Huduma ni nyingi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Jana nilienda kule Wamoini, nilifika pale hospitali ya Kimilili, nikasema kwa sababu naenda kumsimika reverend mpya, nitaenda tu hivyo bure. Nikaangalia kwa pesa, nikasema nitoe kitu, nikifika huko na mimi tukishamsimika mchungaji, wanapombariki na mimi nimbariki. So nikaenda kwa M-Pesa fulani, nika withdraw pesa kiasi fulani, lakini kumbe kuna ndugu ananijua, akaniambia mchungaji, haya ndio mnaenda kubariki our senior pastor mpya? Nikamwambia ndio. Nikamwambia unakwenda hapa Kimilili, kijana tu hivyo mzuri, lakini kijana ana jamii nafikiri. Akaniambia asante pastor. Na tulitangaziwa na senior pastor kwamba leo tutakuwa na kusimika, na vile nimekuona ni kama unaenda huko. Nikamwambia naam, huko ndiko nakoenda, na nikasema ni withdraw. Mimi sikujua ni pesa yake, nika withdraw pesa zangu. Hata akaniambia simu yangu imezima, ume withdraw ngapi? Nikamwambia nime withdraw kiasi fulani. Akaniambia nyinyi nendeni kwa huduma na sisi naye tuwe tukisupport huduma. Mumeitwa na Mungu kueneza kazi ya Injili na huduma na utumishi, nasi tumeitwa to support you. Bwana asifiwe. So mimi pia nimemaliza tu hivyo, to support you. Baadaye akaniambia mchungaji, hii 1200 weka gari mafuta ufike. Si Mungu abariki huyo ndugu.
Amen.
Weka gari mafuta.
Mafuta.
Ilikuwa tu nikienda tunamwambia Mungu nitaenda nitarudi, mafuta hii itanifikisha nirudi. Lakini bila kuelewa na bila kujua kuna mtu Mungu amemwandaa mahali. Mimi naenda kuwithdraw fedha, sikujua ni pesa yake, by the way sikujua. Mimi na withdraw tu pesa. Ananiambia pastor, unaenda huduma, unaenda kusimika mchungaji, ndio. Basi nyinyi nendeni na sisi tuwa support. Nikamwambia Mungu awabariki. Mimi sikuja na support kwa njia gani? Ni maneno. Baadaye tulipokuwa tukiachana akaniambia 1200 hizi weka gari lako mafuta, nimeona umepaka pale, ufike, maana tumeitwa kwa njia mbalimbali. Ninyi hubirini Injili na sisi tuwa support, tutuombee biashara zetu. Alifurahisha moyo wangu, alitia moyo wangu nguvu sana. Na kwa sababu nilikuwa nikifikiria kuhusu mambo haya, nikaona huyo mtu yuko kwenye huduma, huwa ni utumishi. Unajua mchungaji ana mahali fulani, mtu fulani na mahali fulani, you support him or her financially with your prayer na chochote kile. Iwapo ni katika huduma, tuwe katika huduma ili zile fivefold ministry zipate kutendeka na mwili wa Kristo ukajengwe. Na gift tumesema ni kitu mtu hupewa na Mungu. Nimewambia mimi habari ya gift niliyopewa. Kwa hivyo huduma ya utumishi, hebu rudia kwa Kiingereza bana.
7.
Yes.
If it is serving, let him serve.
If it is serving, let him serve. So that ministry of serving, that ministry of serving, it is a gift. You cannot serve if you have not been given a gift by the grace of God. Basi kama ni huduma ya utumishi, hauwezi ukatumika kama si kipawa. So serving, that ministry of serving, it is a gift. Ni kitu mtu anapewa na tumepewa kwa kadiri ya neema ya Mungu ili utumike that ministry of serving. And ministry of serving ina upana wake mwingi in one way or another. So that ministry of serving, it is a gift that we have been given by the grace of God himself. Kwa neema ya Mungu mwenyewe tumepatiwa. So kama you don't have that gift, unaweza fanya ukachoka. But because it is a gift, unaweza kuja pewa the gift of serving, but umepewa another gift ambao nitahukumu hapa nitakazozieleza. Maana maandiko yanasema kwa kadiri ya neema, mimi bado tuliposoma mstari wa 6 ikasema ya kwamba basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema, tuna karama zilizo mbalimbali, tuna vipawa vilivyo mbalimbali kwa kadiri ya neema ya Mungu tuliyopewa. Basi huyu tumeona amepewa huduma ya serving, huduma ya utumishi. Lakini kuna mwingine hajapewa utumishi, amepewa ingine. Basi huyo ambaye amepewa huduma ya serving in the church, anaangalia wageni, anaenda kule jikoni. Bwana asifiwe. Naonanga wamama tukiwa na ushirika hapa wa kanisa hapa na wageni, naonanga kuna wamama wanakuwa hapa hivi, lakini wengine sijaona wakihubiri hapa, sijaiona wakihubiri wapi, lakini kule jikoni anafanya kwa moyo, kwa sababu ni huduma ya service, ni huduma ya kutumika. Basi huyu anaweza hiyo, apewe hiyo. Mwenye kufundisha katika kufundisha. La pili ama huduma ya pili, kitu kingine ya pili ni kufundisha. Tunaweza maliza ile sasa.
If it is serving, let him serve.
Yes.
If it is teaching, let him
If it is teaching, let him teach.
teach.
If it is teaching, let him. Mwenye kufundisha katika kufundisha. So kuna mtu amepewa gift of teaching. Gift of teaching. Anaweza kufundisha mtu akamfikia kalimani akamwambia, mama, ili ndoa yako isimame, ndoa yako ifaulu, kuna mahali umekosea. Ukifanya hivi unaweza. Not necessarily tu hapo kwa jukwaa, lakini ana kipawa cha kufundisha. If it is teaching, let him teach. Bwana asifiwe. Mwenye kufundisha katika kufundisha, Bwana asifiwe. We have our brother-in-law ambaye mama amewambia siku nyingi tulikuwa tukiombea kuokoka. My brother-in-law. Na nilijua ni mtu mzuri, ni mtu mkarimu hivi. Na tulitamani sana aokoke. Tuliomba tukajifunga mara nyingi, hata tukienda milimani. One of my prayer item ilikuwa ni huyu my brother-in-law aokoke. Today katika kanisa lao ni mwalimu.
Mwalimu, kuna wengine wanashuhudia. Right? Naona kuna mtu anasmile. Maitembea na mmoja mwingine hapa. Na baba askofu wa eneo hilo, Bishop Getu, alimwambia sasa wewe ndio unasimamia idara ya teaching in this LCA. Na hajaokoka miaka mingi, lakini anapofundisha watu wakati namsikiza sema ana kitu. Na anasema he's very much comfortable in that. So kuna mtu amepewa kipawa cha kufundisha, si mchungaji, si mzee wa kanisa, sio shemasi, ni ndugu tu na dada, lakini ana kipawa cha kufundisha. Wewe una kipawa cha kufundisha, fundisha. Unaweza pata wamama wawili, unawaambia sasa nyinyi wamama wawili kanisani, nataka katika jina la Yesu. Ukiambiwa mkutano fulani, wewe utakayesimamia ibada, simamia ibada hiyo, kama utasimamia tena katika jina la Yesu. Amen. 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 Sometimes it is so much good and honor. Unapoulizwa na maisha ya pastor, Mwirigi utaenda kufanya huduma fulani. Mimi ni hafla ya mazishi. Utasimamia hiyo hafla.
My God can never lie. My God can never fail. My God can never disappoint. He is always here to help. My God can never change. Oh. My God can